Lengo kubwa ni kuimarisha afya za vijana wetu. Lengo kubwa ni kutengeneza vipaji ya vijana wetu, lakini lengo kubwa pia ni kuwafurahisha mashabiki na wakazi wa kata hii ya Majengo na maeneo ya jirani. Ndio maana Mheshimiwa Diwani ameamua kuanzisha ligi hii, lengo kuleta umoja, mshikamano baina mwa wakazi wa Majengo, lakini baina pia miongoni mwa vijana. Kwa hiyo na mimi nimealikwa, kazi kubwa leo ni kuizindua rasmi ligi hii. Kwa hiyo niwapongezeni kwa nyinyi kuwa timu ya kwanza leo katika uzinduzi, timu ya Buda na timu ya Miami. Lakini muelewe, michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo ni ajira. Kwa hiyo msitumie fursa ya ligi hii kugombana, msitumie fursa ya ligi hii kuumizana, msitumie fursa ya ligi hii kutukanana na kutengeneza uhasama. Lengo letu sisi hapa ni kujenga na kuonesha kwamba watu wa Tanga, watu wa Majengo wote ni kitu hiki kimoja.
Kama tulivyoahidi, kama diwani alivyozungumza na wananchi kwamba tutawakusanya vijana pamoja, lakini tutatengeneza mazingira ya kutafuta vipaji kwenye maeneo yetu ili kuunda timu moja. Lengo ni kuwafanya vijana wawe na afya na burudani na kila kitu, lakini kuwafanya vijana wote wawe kitu kimoja. Kwa hiyo tumeanzisha ligi hii, lakini wakati tukiendelea na ligi hii ya sodo, baada tutakapofika kutengeneza sasa robo finali, tunaanzisha tena ligi ya gozi. Lakini ligi ya gozi tumekubaliana kwamba tutaalika timu za nje za wilaya nzima, maana kila kata itaweza kutoa timu. Kwa hiyo hapa kwenye kata yetu kutakuwa na timu, lakini na wilaya nzima inaweza kuleta timu katika hiyo ligi ambayo itaanza baada ya kufika robo finali. Lakini kubwa ni kwamba timu na nino ligi yetu hii inashirikisha timu 14. Timu 14 ambazo zimepangwa katika makundi matatu. Kuna kundi A, B na C. Kuna kundi moja lina timu 5, kundi jingine lina timu 5, lingine lina timu 4. Kila kundi lenye timu 5 zile litatoa timu 3 na jingine lile litatoa timu 3, kwa maana wa kwanza, wa pili na watatu. Na kundi lile lenye timu 4 litatoa timu 2 kuunganisha ili timu ziwe 8. Baada ya hapo ndo watacheza robo finali ya mtoano, alafu baadaye watacheza nusu finali. Kilichosukuma ni ahadi, kwa sababu wakati naomba kura kwa wananchi, mengi tumezungumza yako masuala ya maendeleo. Kwa hiyo yako maendeleo ya maeneo, yako maendeleo ya watu, lakini bado na ulinzi wetu. Katika maendeleo ya watu, moja ni michezo. Kwa hiyo katika michezo tumezingatia mambo mengi. Kubwa ni kukusanya watu, lakini jambo kukusanya vijana kuwa pamoja, lakini kuondoa mambo mengine. Wajua kata yetu sisi imeathirika sana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunapotaka kukifanya kabla hatujapambana na kutokomeza haya mambo, lakini lazima kuwafanya vijana wawe pamoja. Kwa hiyo ningeomba hata wenzetu wa madawa ya kulevya waje hapa kukutana na vijana, wazungumze nao vijana, wawaambie athari zao, nini athari ya madawa ya kulevya, ubaya wake na nini, lakini yote ni kuwafanya vijana wawe pamoja. Kwa hiyo hizi ni ahadi zetu, tumeongea kwa wakati tunaomba kura kwa wananchi, sasa tumeamua kutekeleza. Na kila mwaka tutaendesha ligi, kila mwaka lazima ligi ya Perembo Cup iwepo, na zitakuwa ligi mbili hivi hivi. Tunaanza sodo, alafu tunakuja ligi ya mpira wa gozi. Ligi hii itadumu kwa muda wa mwezi mmoja na nusu, kwa sababu leo tumeanza tarehe 10, kwa hiyo mpaka kwenye tarehe mwisho wa mwezi wa 8 ligi itakuwa imemalizika.
Naitwa Nashir Ismail. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, pamoja na wachezaji wenzangu pia tumemaliza mchezo salama. Kikubwa mchezo ulikuwa mzuri. Tulikuwa tumeongoza kipindi cha kwanza, lakini mistake ndogo ndogo zimetokea, wakaweza kukomboa na mpira kuisha kwa suluhu ya 3-3. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu. Tunamshukuru kwa sisi vijana kwa kipindi hichi, kwa sababu unajua vijana sasa hivi wengi wamekuwa na makundi ajabu ajabu. Kwa hiyo kwa muda kama huu kuwepo kujumuika uwanjani, kucheza na nini, mchezo ni furaha, mchezo ni amani. Inasababisha kwamba vijana kuto kuzurura ovyo, kukaa maskani na nini, kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo tunakutana kwenye michezo na nini.
Ni kijana wa Miami, kutoka timu ya Miami. Mpira wa leo ulikuwa ni mzuri kwa kiasi chake, japokuwa pia kulikuwa na mapungufu yake kadhaa. Pia nilikuwa naomba uongozi ambao ameandaa ligi hii na pamoja na diwani wetu Perembo aendelee kuangalia pia katika swala la marefari pia, sababu kuna penalti tulipata kama mbili pia tukaweza kunyimwa katika mchezo huu.